Huwezi kupeana binti yako kwa mtu yeyote ovyo ovyo tu hivi mpaka ufanye uchunguzi. Ukapata habari anayemjua huyu ambaye amekuja kumposa binti yangu ni fulani. Ukaenda kwa fulani ukamwambia, bwana, nimepata habari wewe ndio ambao unamjua yule amekuja kumposa binti yangu, hebu nieleze habari zake. Sasa wewe pale itabidi utaje baadhi ya aibu ule bwana yuko naye. Usiseme bwana mimi sijui, hapana. Taja huyu bwana ni mtu mlevi, huyu bwana ni mtu tariku sala, huyu bwana ni kadha wa kadha, na usizidishe mengine zaidi ya hayo ambayo unayajua wewe. Kuzidisha hapa ndo hatari, kuzidisha ndo hatari yani. Unafahamu? Kwa hivyo ndo unamuona Fatima Ruqayya anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, amekuja Muawiya na sahaba mwingine akiitwa Ibn Hazm, amekuja kuniposa mimi, nifanye nini? Maana yake anataka kuchukua ushauri kwa Mtume. Mtume anamwambia, amma Muawiyatu fasalukun, maana yake Muawiya ni mtu ambaye ni fakiri, hana mbele hana nyuma, maana yake ni mtu maskini, hahe hoe. Ama huyu mwingine anabeba bakora, maana yake kubeba bakora maana yake ni mtu ambaye anasafiri sana. Wewe utaolewa naye leo, atasafiri baada ya miezi 6 ndio utamuona. Kwa hivyo mwenyewe amua. Mtume si kwamba ametaja aibu zake yule, hapana. Wa mustaftian, anasema Imam Nawawi, mtu anaweza kumsengenya mtu kutafuta fatwa, nini hukumu ya hili jambo ambaye ameifanya hili jambo huyu jamaa. Unatafuta fatwa. Mfano, unaweza mwanamke anakwenda kwa kadhi kumshtaki mume wake amemfanyia kitendo fulani, nini hukumu yako kulingana na dini? Hind ibn Abi Sufyan, Hind bint Utba, mke wake Abi Sufyan, anakuja kwa Mtume anamwambia, Rasulullah, Abu Sufyanun rajulun shahihun. Abu Sufyan ni mtu bakhili sana, mume wangu mimi, lakini bakhili ya ajabu, mkono wake ni gamu. Si kwamba anataka kumwaibisha mume wake kwa Mtume, hapana, anataka kujua fatwa ya dini nasema nini. Mtume akamwambia Hind binti Utba, khudhi ma yakfi.